Mume wangu, sasa vipi kuhusu ile eneo? Mami, tunaona maisha magumu, mambo hayaendi, mimi nishachoka maisha haya.
Sasa mke wangu, ewe kila siku tuuze shamba, kila siku tuuze shamba. Hivi unahisi tukishauza hili shamba tunaishi vipi mimi na wewe hapa? Hmm? Wakati hili shamba ndio linatuletea sisi hela, tunakula, tunavaa kwa ajili ya hili shamba. Tukishaliuza tunaishije sisi hapa?
Sisi bora tu mume wangu tuuze hili shamba ili tuendelee na maisha mengine. Mimi nimechoka haya maisha, kila siku shambani, kila siku shambani, mpaka mikono yote inaota sugu.
Mke wangu, kwani sisi kulima kuna shida gani? Eh? Haya ndio maisha sisi tuliyoyachagua. Sawa? Kwa hiyo sisi tunapambana na mashamba ili mambo yetu yaende. Tukiuza shamba tunaishije mke wangu? Mbona hutaki kunielewa?
Mimi nataka hilo shamba liuzwe. Tukiuza hilo shamba kidogo tutakuwa na maisha mazuri. Sasa kila siku kwenda shambani, kila siku kwenda shambani, kwani wewe huchoki?
Tukishauza hili shamba, wewe unahisi tutafanya nini sasa?
Si nilikwambia kwamba utaenjoy.
Ila mimi sikutegemea kama utakuwa mwepesi kama hivi, kumbe ni mwepesi tu, na sikujua kama unajua hii michezo, manake mimi ndo mara yangu ya kwanza kufanya hiki kitendo.
Nafanya mazoezi ndio maana naona mwepesi.
Na mazoezi kweli leo nimeyaona,
Maana ni mara yako ya kwanza.
ni mara yangu ya kwanza.
Ndio maana nilikuona ulikuwa unapata tabu sana.
Hakika nimeenjoy na nilikuwa sikuzanii kama unaiweza hii michezo hapa kitandani kutokana na huo mwili wako. Hakika umenifurahisha.
Pia naomba isiwe mwisho. Sawa. Yaani amekuwa tu tunafanya mara kwa mara ili uweze kunizoea. Kwa sababu sikusema si wewe mkubwa si nini, lakini mwenyewe umeona. Kwa yani iwe mara kwa mara tunafanya hili jambo ulizoee. Sawa.
Sawa,
Ila nitakapo kutafuta naomba uje kwa wakati.
hamna shida, utanicheke tu ukiwa na shida na mimi.
Usiniletee utoto.
Sitoleta utoto.
Ni kesi.
Mimi ni bosi wewe.
Mume wangu, yaani tukiuza hilo shamba, nataka tufungue duka kubwa la jumla. Tuuze vitenge, madira, hizo spare sijui za pikipiki, sijui vifaa vya magari, yaani duka kubwa tunataka tufungue, maisha yetu yaendelee. Sasa na hilo shamba lako kila siku unalima.
Kwa hiyo mke wangu, lengo lako ni kufanya biashara.
Ndiyo.
Sawa. Lakini mke wangu, kuna jambo unanifanyia ambako haliko sawa. Yaani tukiacha mambo ya mashamba, sawa eh? Tukiacha si kuuza shamba, turudi katika maisha yetu mimi na wewe. Kuna swala unanifanyia haliko sawa kabisa. Yaani mimi nakaa, kuna vitu vinanijia nahisi kabisa mke wangu ananikosea sana. Yaani mke wangu hayuko sawa na mimi. Hilo jambo nikija kulijua, aisee, utaona mimi mbaya sana.
Ah, kumbe mimi hata sifanyi chochote. Hata kukusaliti, hata kufikiria, mimi sifanyi chochote.
Mimi sijazungumza mambo ya kunichiti wala kunisaliti. Mimi nimezungumza hapa kuna jambo unanifanyia haliko sawa. Hilo mambo ya kuchiti unazungumza wewe. Ila nikija kugundua, aisee, ama zako ama zangu.
Sister, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Matokeo wapi?
Dukani.
Oh. Jue nimekalia bomba hapa, nilivyokuona unakuja na minyamanyama yako hii. Da, kiukweli nimetokea kuielewa.
Yaani nimetoka huko umenisimamisha, Nikajua ndo kuna kitu cha maana. Umeona mimi ni malaya kaka?
Sio malaya.
Ila
Yaani ni kwamba ujue ukipendwa pendeka basi. Yaani mimi nilivyokuona huku natokea kule na unavyo sijui uko na dance, sijui uko unatembea, sijui yaani moyo, yaani ukitoa mguu na moyo unaenda hivyo hivyo. Ukiwa unapotoa mguu na moyo unaenda hivyo hivyo. Kwa yani nimekuelewa kiufupi. Nataka uwe mahabuba wangu.
Kaka, stori zako ninazo. Una tabia kutongoza tongoza sana wadada. Alafu kwanza uendane hata na umri wako. Wewe si mtu mzima kabisa, una miaka mingapi?
35 tu useme mkubwa. Kumbe mimi mkubwa. Hivi kweli tukisimama kweli tutembee na wewe nani ataonekana mkubwa, mimi na wewe?
Sio kwamba kuonekana mkubwa si nini, wewe ni mkubwa. Kwa hiyo naomba tuheshimiane. Sawa? Hey, hivi kaka unajielewa kweli wewe? 35 ni mtoto?
Hii 35 namba tu, ila ukikutana na mimi, yani shosho. Yani wewe mwenyewe utaelewa yani ulivyo hivyo ubonge bonge wako. Mbona utaenjoy. Da. Ila sio mbaya, sema hapo na ki.
Wewe kaka vipi? Mbona kwa hujiheshimu? Wewe vipi bwana?
Acha basi ukali.
Masaa kushikana hapa njiani ya ili weje. Nikionwa na mtu. Ba.
Eh? Wewe umefikaje hapa?
Wewe mpenzi unauliza nimefikaje hapa? Wewe hujui? Mimi nimekufuata wewe hapo.
Wewe umenifuata mimi hapa vipi? Wewe hapa unajua mimi kwa mume wangu na akitukuta.
Sasa kumbe unataka niende wapi? Una siku hizo tatu hujatokea mageto. Haya mimi nafanyeje?
Kwa hiyo kama nina siku 3 ndio kilichokufanya uje hapa kweli?
Je, kilichonifikisha hapa? Upwilu mama, upwilu sielewi. Ujue mimi hapa sielewi. Umeona yani mazingira yangu hapa niko ovyo. Basi kama inawezekana mimi naingia ndani chap na dambu hata kidogo mara moja tu. Afu mimi natembea zangu chapu kwa sicheleweshi.
Hivi una akili kweli? Kwa hiyo tulale huko kwa mume wangu. Kabisa? Wewe nenda bwana, mimi nitakuja huko huko.
Hayo ndo maneno. Ila sikia sasa. Mimi nakusubiria kule afu sielewi kama hivyo kwambia sielewi. Usizingue. Sisi tunaelewana?
Ndio nitakuja, nenda asitukute.
Poa. Usipokuja mimi nakurudia.
Haya nenda.
Mjumbe alikuwa mpole, hana makelele. Leo anatembea kama simba wa porini mbele.
Sasa naishi kwa hofu ndani, ukizingua kidogo anakupa maajabu. Oh, mbele ya watu wote unageuka kitabu. Oh, watoto wanakimbia wakimwona anapita, wazee wanabaki kusema du, huyu si kawaida. Kaja kivingine, ana power za gizani, ukimchokoza kidogo mambo yanakuwa taabani. Mtaa mzima sasa unatembea taratibu, maana mjumbe akikasirika hakuna wa kuzuia vurugu. Heripota fimbo ya kichawi,